SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kosa beki Kulipale anachukua sasa Peter Banda, weka pasi kwa Shomari Kapombe, ingiza cross ndani kule katika
Mdomo koma, sina la kuongea, tutazame dakika 90 za mpira. Shh, kelele hatuhitaji katika banda la mpira, bali tunahitaji magoli. Niko na mashabiki hapa nyuma wakiwa wanaangalia mpira huu mtamu zaidi, wanakuambia ni pira biriani. Sasa kaa kwa kutulia.
sogeza mpira mbele, lakini mpira wake unapotea. Tawai nani anaingia sasa? Stefan Kiaziz, bao la kusawazisha.
Unaona ni makosa gani ambao wameyafanya Simba Sport Club mpaka kuruhusu kupokea goli lao la kwanza?
Ni kosa la bahati mbaya amelifanya Onyango baada ya kumpa pasi Mohamed Hussein, akadelay nao ule mpira alivyonyang'anywa na kule nyuma na yeye ni beki. Kabidi akabaki beki Inonga peke yake, kapigwa chenga, kapigwa goli, kafungwa.
Lakini tunaona kwamba ni kama uzembe pia wa kipa, au hakuna uzembe wa kipa?
Kipa kuwa na uzembe pale, mwenye kosa ni Onyango ambaye kasababisha kupoteza mpira, na Inonga kule alikuwa na uhakika kwamba mpira unapelekwa mbele, kuja kuona unashambuliwa, amekwenda kukaba na yule akapiga na goli likaingia.
Kapombe
Kubwa katika Afrika, na ni moja ya timu ambazo za siku nyingi, na ni timu ambayo ina toka miaka ya nyuma, ni timu ambayo ilikuwa ina uwezo. Imekuja hapa Tanzania tumeifunga, lakini na watu walivyokwenda kwao wametufunga kwa timu zote mbili za Simba na Yanga. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ni kubwa, na kama unavyoona mpira sasa hivi unavyochezwa, wana uwezo, ila kwa sababu Simba yuko nyumbani na kawaida ya Simba katika uwanja huu wa Mkapa lazima huwa inapata matokeo. Kwa hiyo kwa hali hii hatuwezi kuishangaa sana, na kama unavyoona mashambulizi yanavyokwenda sasa hivi.
weka cross kule, Peter Banda, Peter Pierre Pedro, unaweza ukaita vyovyote, lakini Peter Banda anaandika bola tatu kwa upande wa Simba.
Kwamba naona kwamba mashabiki wakiwa na vibe la kutosha baada ya Simba kuibuka na goli jingine tena baada ya mkwaju wa penalty. Ngapi ngapi?
Tatu tatu, tumewakanda tatu.
Tumewapiga tatu.
Tumewapiga tatu.
Walikuwa wanasema kwamba eti oh, Simba pointi 3 atazipoteza. Unaambia nini baada ya goli hili la mwisho?
Huyu mnyama.
Ndio.
This is Simba.
Ndio.
Sisi tunajua mpira soto polo.
Ndio. Ndio.
Hatua hapa shakanda tatu. Peter Banda.
Wanda Kid, Peter.
Wanda.
Wanda.
Piga kelele kwa Simba Sports Club. Naambiwa kwamba Valentine ni kwa ajili ya Simba Sports Club, lakini Yanga wasubiri kampeni.
Wasubiri kampeni tu.
Simba ni Simba.
Simba ni moto. Simba ni kwa ajili ya Valentine, si kwa wapenda nao. Tunawapa upendo mashabiki wenzetu.
Yanga mjipange. Mlitutishia mkasema kwamba Simba inashuka inashuka mpaka mwisho, lakini tunaonyesha uwezo. Tunaendelea na tutaendelea zaidi. Nyinyi huwa mnaanza Yanga, Simba huwa tunamaliza. Raundi tulifunga, tunaendelea ushindi pale pale.
Kwa mimi binafsi naona Simba ile ile. Sijaona mechi za ndani nacheza vizuri wala sijaona mechi za kimataifa nacheza vizuri. Mpira wake anacheza Simba mimi naona ni ule ule. Kwa sababu alikuwa klabu bingwa amerudi amesha shirikisho. Au vipi bwana, huko shirikisho yenyewe na safari. Yaani hapo aliposhinda leo ndo leo ndo mwisho. Ina maana hapo Simba baadaye hapo ana ushindi mwingine wowote. Ana ushindi tena mwingine wowote. Wana mechi sita, ina maana kwamba hiyo point tatu alizochukua hapo ndo hizo za maana leo angezikosa hizo ingekuwa ndo ba. Yaani ndo basi, ina maana kule amesharuka ruka kule klabu bingwa kule ndo kwa mabingwa. Huku alipokuja huku ni shirikisho huku tunasema yani huko kwenyewe tunamhesabia siku, sio hata wiki zenyewe zimekata. Ina maana hapo wenyewe ushindi aliochukua mwenyewe umeuona kwa bahati bahati, kwa kugusagusa. Ina maana hapo ni leo na kesho imeisha.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.